Karibu.
Eti karibu.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Mageni yetu.
Mimi na swali moja tu mwenyekiti, kabla hujamwaga.
Ndio.
Mheshimiwa mbunge alipofanya mkutano wake wiki iliyopita alisema diwani atakayeondoka nyumba yake au yeye akiondoka nyumba yake ichomwe moto. Kuna uhusiano wa hii kauli na kilichokutokea Lijuja?
Kiwasilia hata mimi walikuja waandishi wa habari maeneo haya na hata polisi upelelezi walikuja hapa eneo hili. Nimezungumza hilo.
Ndiyo.
Nimesema kauli ya mheshimiwa mbunge inaweza ikawa ndio chanzo cha uchochezi kwa wananchi kuja kubomoa nyumba zetu, kwa sababu aliwapa hiyo wananchi kwamba kama yeye atajiuzuru wakabomoa nyumba yake, hata gari yake ikachomwa moto.
Okay.
Kwa maana hiyo na sisi ndio ikaja, yaani wakachukua wananchi. Mwananchi unavyomconvince ndivyo unavyomwaminifu, ndivyo walivyokuja kufanya hivyo, ndio ukweli asilia.
Unamwaminisha kilichotokea.
Na mimi nasema sisemi mambo mengi kwa sababu usalama wenyewe, upelelezi unaendelea na upelelezi, basi nimwachia wao, lakini.
Unaendelea.